Hamisa wengi walikuwa wadangaji, na hii inatuonyesha wazi kwamba biashara ya udangaji yani sio issue. Jamani,
Sasa kwa maana gani? Kwamba wameenda kumsapoti memba mwenzao, wameenda kumsapoti rais wao, au wameenda kwa sababu kwa nini wawe wadangaji wengi?
we rewind nyuma video, alafu nenda katazame wale wahudhuriaji. Ukimtoa Ruby Manara, ukimtoa Zamaradi, ukiwatoa kina Aya Lady na baadhi wengine wote waliobaki ni wadangaji. Hii inaonyesha wazi kwamba jamani, biashara ya udangaji ni jahu. Tulieni, tafuteni maisha yenu, tafuta mume kama alivyofanya Hamisa, olewa.
Maana uhusiano wao sasa na bibi harusi ukoje kama ndio hivyo?
Mimi ushanielewa, usitaki nipige kelele hapa. Ushanielewa na wenyewe wamenielewa.
Nakuuliza hivyo kwa sababu gani na Mai? Kuna story tofauti ambazo sema kwamba sikiliza.
Labda mwingine Karima story tumtoe.
Ndio.
Yaani kuna watu unaona kabisa hawa sio wadangaji.
Watu wanasemaje?
Hawa ni wadangaji.
Kuna kauli watu wanasema kwamba wadangaji na wadada wa mjini wana cha kujifunza kwa Hamisa. Hiyo ndio kweli?
Ndio wanacho cha kujifunza kwa Hamisa. Lazima ifike mahali wewe uanzishe familia yako, uolewe. Masuala ya 10,000 unachukua hapa, milioni 1 unachukua hapa, 300,000 unachukua pale, unahangaika na waume za watu mpaka lini? Jamani, mume wa mtu ni sumu mpaka lini? Kaa tulia, mtafute umpendaye, fanya maisha yako. Mfano mzuri muangalieni Hamisa. Na ndio maana walienda pale kushuhudia, hawakuamini. Yaani kati ya watu waliokuwa wanashangaa kuliko hata watazamaji ni wale wageni waalikwa.
Wadangaji.
Na Hamisa kitendo alichokifanya amekuwa mfano bora. Bravo Hamisa.
Anawanyosha sana.
Kawanyosha, kawanyosha. Mwanamke raha yake tulia, kuwa na mtu wako mmoja, kaa tengeneza maisha. Tena kipindi kama hichi, binti wa Kiislamu na kaa na kijana wa Kiislamu ndani ya nyumba. Olewa kama Hamisa. Sio lazima uletewe mahari ya shilingi kadhaa na zile ng'ombe za uongo na ukweli. Sio lazima. Wewe hakikisha tu unastirika hivyo.
Juzi bwana tulifanya interview na Dr. Kumbuka.
Ndio.
Akasema kwa sasa Tanzania kwa wadada maarufu hakuna mtu anamfikia nyota Hamisa.
Ndio. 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 Ndio.
Iko sawa?
Inawezekana jinsi ambavyo wametengeneza. Si unaona ICU wanaitwa Vingunguti. Mwisho wa siku huko takuja kugombanisha ndugu. Niacheni jamani.
Ila wewe unakubaliana na Kumbuka kwamba nyota ya Hamisa sasa hivi ndio ipo juu kuliko mtu yote maarufu wa kike?
Kwa wanawake aina ya Hamisa, nyota ya Hamisa iko juu. Na ndio maana wengi walienda kushuhudia. Trust me. Na ndio maana wengi walienda kushuhudia.
Nyota.
Nyota yake iko juu kwa watu wa aina ya Hamisa, ndio maana wengi walienda kushuhudia. Si nimekwambia waliohudhuria pale ni watu gani? Na samahani bi harusi utanisamehe. Na tukiangalia vizuri hata historia ya Hamisa mnaijua. Alimtoa Zari, akamtoa Huda, akampiga yeye. Kwa hiyo kaona yale maisha si maisha, katafuta wake, kamchagua na jambo jema kabisa Hamisa Mobetto.
Mambo ni mengi sana dama, na tutazungumza mengi. Imepita ndoa ya Hamisa, lakini kabla ya hiyo kulikuwa na Jux na Priscilla. Ndoa mbili hizi ambazo zimetangulizana na muda mfupi sana, na kuna watu maarufu wengi sana ambao pia wana mahusiano, lakini pia wananyoshewa vidole kwenye kutakiwa au watu wanatamani kuona maisha yao pia ya ndoa. Kupita kwa jambo la Hamisa, jicho lako na popote ambapo linapatazama kwamba inshallah pengine hivi karibuni tutashuhudia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio kubwa kabisa.
Si jamani, si Zuchu na Diamond.
Sisi tunadai.
Ndio watakaofuata. Na habari hizi ninazo, nilizipata kama wiki mbili nyuma hivi. Na nikazitizi kwa watu wangu, wanafuatia.
Na lipo kweli, yes.
Ni lipo kweli na ni nguvu ya Zuchu. Nguvu ya Zuchu. Mwanamke kataa kabisa kurushwa rushwa mashariki magharibi. Kataa kabisa. Mwisho wa siku unajua haya maisha lazima ubaki kama mwanamke mwenye heshima yako. Kapigana, Zuchu kapigana, kapigana na heshima yake imebaki pale pale, na sasa anaolewa inshallah. Nasemaje? Ataolewa na mfanyabiashara mwenzake Diamond Platnumz.
Na tunathibitishia kwamba ndoa ipo.
Imejaa tele tena, wameanza na pete. Ya Hamisa si niliwaambia mimi hivi hivi. Na leo nawaambia Diamond na Zuchu wanakwenda kuoana Watanzania.
Itakuwa ni kabla ya Ramadhani kama vile vile ambavyo walisema.
Inshallah wao wenyewe watatuambia lini, lakini very soon Diamond na Zuchu wanakwenda kuanza kuvalishana pete.
Watu wanamnyoshea vidole Zuchu kwa shughuli ya Hamisa kwamba wivu mwingi.
Vidole havitoboi. Hapana, unajua Hamisa sio mgomvi, sio mtu ambaye anahangaika na wenzake, na ndio maana wakati mwingine ya kwake anakuwa mazuri. Hana muda wa kuhangaika sana, hata kama anahangaika basi sio kwa staili hiyo.
Hana ugomvi.
Hana ugomvi na Zuchu.
Lakini kuna clip juzi bwana anasema amepeleka kama ujumbe hivi, alikuwa anapeleka kijembe kwa bibie. Si uliona ile video?
Kwenye jambo jema mengi yatazungumzwa, lakini
Ile clip Damai kama ilikuwa na ujumbe.
inawezekana.
Sio wewe unaionaje?
Hapana bwana, Zuchu na Hamisa hawana ugomvi.
Ilikuwa ujumbe kabisa wa mtu.
Mimi katika kitu ambacho nakwepa ni kuzungumza jambo la uongo. Hapana, Zuchu na Hamisa hawana ugomvi kabisa. Na hata nilimuona mbunifu Baila, mbunifu wa Zuchu alikuwa na Hamisa. Kwa maana hiyo kuna vitu alikuwa anamsaidia Hamisa kumstyle na nini. Nilimuona Baila. Nisahau na Baila naye sio mdangaji. Nilimuona Baila. Kwa hiyo kwa namna hiyo Zuchu na Hamisa mabinti safi kabisa. Na huo ndio ujanja, tafuta pesa, ugomvi wa nini? Ndio.
Hatari. Shughuli ilikuwa na mambo mengi bana.
Of course.
Dada yetu Paula na Fahyvanny wakakutana pia, lakini ilipishana bila hata salamu.
Ndio. Ndio. Ile ya Nandy. Paula na Fahyvanny kuto kushobokeana inatokana na mengi. Inatokana na mengi. Unajua akushindaye kwa kuongea, we mshinde kwa ukimya. Na style wanazozitumia wao naweza nikasema kwa pande zote mbili zinafanana. Tunaona wamepishana vile, lakini hakuna mtu yoyote aliyosema lolote. Na hata Fahyma juzi kati alikuwa anahojiwa hapa, hakusema lolote. Kwa hiyo ile inawapa heshima. Hakuna sifa za wanawake kurushiana rushiana maneno, kuvunjiana vunjiana heshima.
Lakini sasa msisalimiane labda.
Kwani hujui wamefanyana nini? Sikisa Uncle Rayvanny.
Sasa ndio wewe mahusiano tu yaache watu msijuliane hali.
Unajua Fahyma yule alikuwa kama mke kwa Rayvanny, na mpaka leo ni kama mke. Unajua Tanzania kishakuwa na mahusiano na mtu mkaishi zaidi ya miezi 6 tayari kisheria huyo ni mkeo na yule ni mumewe Fahyma. Kwa namna hiyo lazima ajisikie vile anavyojisikia. Lazima ajisikie vile anavyojisikia. Na kwa staili hiyo hata ningekuwa mimi na kuangalia tuseme Paula mpole.
Watu lakini unaona watu si ashaondoka, yupo na maisha mengine.
Mpole sana sana Paula.
Sema angekuwa Paula bado yupo na Rayvanny tungesema sawa.
Ndio hivyo sasa.
Maisha yalisha.
Ndio hivyo sasa, inabidi Fahyma amuelewe mtoto wangu Paula hana maneno naye. Hana maneno naye, analea mtoto wake, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hicho ndio cha kuzingatia kwa Fahyma. Na Fahyma naye mtu mzuri sana. Kwa hiyo mambo ya kupigana vikumbo vikumbo, jamani, yafike mwisho.
Sawa na sisi bwana tupo na maisha yote ya watu maarufu na stori zote ambazo zinaendelea kwenye entertainment.
Ndio.
Tunagusa hii, tunaacha hii.
Yes.
Haji Manara anarudi.
Ndio.
Bwana, mambo yakawa mengi sana.
Ndio.
Happy birthday, akamwish birthday mtoto wake na nini, lakini mama naye akachapisha na kuchapisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hatari kwamba mtoto halii sura ya baba.
Unajua wanaume wa siku hizi hawapendi kuachwa.